Karibu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika mahojiano na ABC News amekataa tena pendekezo la rais wa Urusi Vladimir Putin kwenda Moscow kwa mazungumzo ya amani. "Anaweza kuja Kiev," Zelensky alisema. "Siwezi kwenda Moscow wakati nchi yangu inakabiliwa na mashambulizi ya makombora kila siku. Siwezi kwenda kwenye mji mkuu wa gaidi huyu," rais wa Ukraine aliongeza. Zelensky akisisitiza juu ya mazungumzo kati ya ngazi ya wakuu wa nchi, amerudia tena kusema kwamba Putin hataki kukutana naye kwani anaendelea kufanya vita nchini Ukraine. Siku ya Jumatano, baada ya ziara nchini China, rais wa Urusi alisema kwamba ikiwa Zelensky yuko tayari aje Moscow. Zelensky alijibu Alhamisi huko Paris ambapo alikuwa kwenye mkutano wa kilele wa muungano wa walio tayari. "Nadhani ikiwa unataka mkutano usifanyike, unapaswa kunialika Moscow. Nadhani kwamba Urusi imeanza kuzungumza juu ya mkutano, hiyo tayari si mbaya. Lakini hadi sasa hatuoni nia ya kumaliza vita, rais wa Ukraine alisema. Putin aliendelea kusisitiza mjini Vladivostok siku ya Ijumaa kwamba Moscow ndiyo chaguo pekee la mazungumzo. "Sikiliza, upande wa Ukraine unataka mkutano huu na unapendekeza mkutano huu. Nilisema niko tayari. Tafadhali njoo. Kwa hakika tutatoa masharti ya kazi na usalama, dhamana ya 100%, rais wa Urusi alisema. "Ninarudia tena, ikiwa mtu anataka kweli kukutana nasi, tuko tayari. Mahala pazuri zaidi kwa hili ni mji mkuu wa shirikisho la Urusi, jiji la shujaa la Moscow." Mvutano baina ya rais wa Urusi na rais wa Ukraine unazidi kuongezeka, ambapo kila mmoja akivutia upande wake, ambapo kila rais ambaye anataka kuzungumza na mwenzake basi anataka mazungumzo yafanyike katika nchi yake husika kwenye mji mkuu, huku rais wa Urusi Vladimir Putin akitaka mazungumzo yafanyike Moscow, lakini Volodymyr Zelensky akitaka mazungumzo haya yafanyike Kiev. Sasa mtazamaji wa chaneli yetu, hebu shusha maoni yako hapo chini, tuambie una mtazamo gani dhidi ya taarifa hii ambayo inazidi kugonga vichwa vya habari duniani.